Leo Julai 13 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidanistars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tukipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom. Vodacom ambao kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa atajishindia shilingi milioni 1, na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi au pointi moja ya draw za kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom Tanzania kwa manunuzi kabambe kwa njia ya muamala rahisi kabisa wa M-Pesa wa kununua bidhaa na matumizi umeme na hata vifurushi kabambe vya muda wa maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo. Ama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Basi kama uko tayari, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali. Tunaanza na gazeti la Ijumaa. Katika ukurasa wa mbele limeandika Wema na bwana mpya siri nje, Wema ongea na Ijumaa, jamaa naye afunguka. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Ijumaa. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Ijumaa limeandika World Cup special kwa Wafaransa wawili, Ronaldo amefuata rekodi mpya Juventus, Buffon awajibu wanaombeza. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa. Tuliache Ijumaa, tugeukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika polisi watatu wajiua kwa risasi ndani ya saa 48, ufafanuzi wa Costech wazua utata zaidi. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Wasanii walia malipo mapya Baraza la Sanaa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Chadema yanyoshea kidole NEC, CCM Arusha yateua waliojiuzulu Chadema. Tani 80,000 za sukari iliyoagizwa nje ya nchi za kwama kuuzika. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Tukiwa kunako Mwananchi michezo limeandika viungo kuiteka fainali Ufaransa na Croatia. Habari ipo pia hapa, ukilipata gazeti Mwananchi utaisoma habari hiyo kwa uzuri kabisa. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika askari mwingine ajitwanga risasi, ni wa pili ndani ya siku mbili. IGP Sirro ashtushwa ataka viongozi wa dini kufanya doria ya kiroho. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Neema wakopaji elimu ya juu muda kuongezwa. Habari ipo katika ukurasa. Moi ataja sababu kukata viungo majeruhi boda boda. Habari pia ipo katika gazeti hili na utaisoma katika ukurasa wa pili. Sukari ya nje ya zagaa nchini, ya ndani kidoda. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukikia kunako Nipashe michezo katika ukurasa wa nyuma limeandika Mourinho aifuta machozi England, ashauri kikosi cha timu hiyo benchi la ufundi visivunjwe. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Beki Mwarabu atua Dortmund, lakini Simba Azam fainali ya kibabe. TFF yatangaza kumtema Sanga. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tuelekee kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika mshtuko, polisi watatu kujiua ndani ya saa 24, tafiti watoweza mfupa mgumu. Habari iko katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasemeka bodi ya mikopo yaongeza muda kwa wanafunzi elimu ya juu. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Chadema yaanza kulia rafu uchaguzi mdogo. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Modric ya wachana wanahabari England. Habari ipo katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Croatia na mikakati ya kulipa kisasi kwa Ufaransa, Yanga na Faisal wamalizana. Habari ipo katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika mgombea Chadema atekwa, wawili wakamatwa na polisi, wengine wakimbilia Zambia, mwisho kurejesha fomu za NEC leo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Polisi wengine wawili wajiua kwa risasi. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Costech wanapata tabu sana na Toreza wahaha kujua barua yao ilivyovuja mitandaoni kabla ya kujibiwa. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Mbunge wa zamani kotini kwa utapeli. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Dereva wa gari la wagonjwa kutumbuliwa. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtugukia kunako Tanzania Daima michezo limeandika Faisal Toto kivuruge, Yanga yapindua meza kibabe kwa Singida United. Ni vita Simba dhidi ya Azam FC Kagame Cup, lakini Castro aibuka kwa staili. Habari ipo katika ukurasa 21. Sanga atumbuliwa bodi ya ligi.
Habari pia utaisoma katika ukurasa 23 gazeti la Tanzania Daima. Tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kama movie, Yanga ya mnasa Faisal kimafia, siri ya Diva na penzi la Neymar. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Simba rekodi na Azam FC ubabe, hawa Real sasa sifa tu. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwanaspoti. Rais TFF amng'oa Sanga bodi ya ligi. Habari pia utaisoma katika gazeti hili. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika asanteni kwa kuja, na katika tetesi za mastaa majuu Fekir aitamani Liverpool baada ya kombe la dunia. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidanistars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.